Yes, sorry, sorry, sorry.
Eh.
Dodoma. Dodoma ndio sehemu ambayo ulikuwa unakubalika sana. Wewe uliwezaje? Au umewezaje?
Hiyo nabii ya kubariki kwao inasemwa tu, lakini mimi ni mtu wa watu, yaani mimi ni mwakilishi wa Wagogo nafikiri duniani, unasikia nani ya Dodoma.
Ah. Mm. Okay. Nakuelewa.
Mimi wananipenda sana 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 sana, na ndio maana hata show zangu zote kubwa ambazo wazifanya Dodoma ni show ambazo huwa zinajaza mno.
Ah. Mm. Mm. Watu wanakuja. Mtu anaweza akakuona leo na kesho pia ukaandaa show pale Dodoma, mtu akaja tena.
Sana sana sana. Yes. Na wakajaa vizuri kabisa kabisa brother.
Unaweza ukapiga hata siku tatu mfululizo.
Mimi yani mimi kwenda Dodoma ni sawa sawa na Wachaga wanavyoenda Moshi, umeona, au kama Wahaya wanavyoenda Bukoba.
Ah. Mm. Mm. Sawa.
Alafu unajua ukirudi nyumbani kuna energy fulani unatoka nayo.
Mm. Yes.
Kwa ndio maana hata mimi mwenyewe kipindi fulani nilichosimama, nilivyorudi tu Dodoma nikawa kama niko charged sasa, vizuri kabisa sasa kwa ajili ya kuzunguka sasa nchi nzima.
Mm. Okay. Hapa katikati tulikuona na ukimya fulani hivi, nadhani huko tutazungumza pia sana.
Ni kweli.
Lakini pia katikati tulikuona ndugu yangu umeshakuwa mtumishi wa Mungu.
Yeah. Ni kweli.
Tulikuwa tuna kanisa letu, lakini mambo ya ucheshi ni kama vile tukawa tumeweza kuyasimamisha hapo.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Ni kipi hasa kikubwa kilichosababisha yote hayo?
Okay. Sasa kwenye ukimya au kwenye utumishi wa Mungu au kwenye
Tuanzie kwenye utumishi wa Mungu kwanza.
okay, kwenye utumishi wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu since then.
Mm.
Isipokuwa tu nilikuwa sijaonekana, yani I mean sijaamua sijaamua kujionyesha, lakini mimi nimekuwa mhubiri wa neno la Mungu toka muda mrefu sana.
Hujajionyesha tuseme. Mm.
Mimi nimeokoka kutoka mwaka 1994.
94, so hapa muda mrefu sana.
Kabisa. Sasa mimi nimeanza kuandaa event za comedy.
Mm.
Za comedy kipindi cha mtu anaitwa Fanuel Sedekia. Unajua mwimbaji anaitwa Fanuel Sedekia?
Sedekia, mwimbaji, Sedekia.
Sasa yule mimi namuita, namlipa shilingi 300,000, anakuja na basi, Dodoma unamwandalia wao Upendo Nkone, Upendo Kila Hero, wote wanaandalia event Dodoma kipindi hicho.
Aha. Mm. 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 Waimbaji pia wa kipindi hicho miaka 90 90 fulani huko.
Hapo kipindi hicho huyu nyimbo kama Olodumare ni nyimbo ya dunia.
Olodumare, kweli, kweli, kweli.
Kipindi hicho, kipindi chetu sisi. Ile haleluya, amen, haleluya.
Mtindo.
Shetani apiga teke teke. Ile Olodumare.
Tumezoea za kina Upendo Nkone zile ziko vile typical kabisa katika kwaya.
Hiyo hatari. Ile unajibu maombi.
Mm.
Hatari. Sasa mimi kitoa kipindi hicho yani.
Ah.
Mimi nimekuwa ni gospel boy wa since then, yeah.
Okay.
Kwa hivyo na hadi nikaja kuwa mchungaji, na nimekulia kwenye kitu kinaitwa UKWATA.
Mm.
Unajua UKWATA?
Mm, kuna wima UKWATA.
Sasa hiyo umoja wa Kikristo wanafunzi ule. Sasa mimi toka mimi 2001 nimekuwa kiongozi wa wanafunzi na wahubiria na wafundisha na wahubiria na wafundisha na wahubiria na wafundisha.
Shuleni. Mm.
Na hata nilipoamua kuwa mwalimu, somo langu la kwanza mimi lilikuwa ni somo la Bible knowledge.
Mm. Okay.
Nilikuwa nafundisha Biblia kwa wanafunzi.
Kwa wanafunzi.
Kwa hivyo baadaye ndio
Ilikuwa ni sekondari eh?
na ndio maana mimi mtu kama tumia mnamjua Moni Central Zone.
Moni. Yes, kutoka Dodoma pale.
Sasa Moni mimi ni mwalimu wake na nimemfundisha Biblia.
Okay.
Yaani pamoja na masomo mengine, lakini Bible knowledge nimemfundisha vizuri.
Mm. Sasa hivi anakichapa kwenye mziki wa kidunia.
Kabisa ni yule alikuwa hivyo toka kipindi hicho.
Mm.
So mimi nilikuwa mtu wa hivyo toka kipindi hicho, isipokuwa tu kwamba nilipoingia kwenye gospel nililazimika kwa sababu ya mafundisho ambayo sidhani kama yalikuwa mazuri, kwamba sasa naacha comedy, sasa naacha UMC, sasa nakuwa mchungaji.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Hapo mimi nafikiri kwa kizazi chetu sisi bado yani bado, yani ile kama wewe mfano Mungu amekuita umenani fresh na nini, bado unaweza kumtumikia Mungu na ukawepo hii fresh.
Ndio. Bado sana. Mm. Mm. Na harakati zikaendelea kama kawa.
Na ndio maana huwezi ukaona mtu kama Mtume Daudi kwamba alivyoamua kuwa karibu na Mungu akaamua kuacha eti mtume mfalme Daudi, kwamba tunafundishwa na mfalme Daudi, hii alikuwa rafiki yake Mungu.
Okay. Mhm. Mm. Mfalme. Mm.
Sio kwamba kitendo cha yeye kuwa karibu na Mungu ilimfanya aache ufalme.
Mm. Mm.
Hamna. Ukimwangalia Yusufu, tutamsifia Yusufu, bwana alikuwa fresh, lakini Yusufu alikuwa waziri mkuu.
Aliendelea. Mm.
Hakusema jamani mimi niko na Bwana rikarabu naacha waziri mkuu, hakusema hivyo.
Hakuacha.
Kwa hivyo kizazi chetu sisi sasa tunataka walokole, watu wa dini wawe wafanyabiashara, wamiliki migodi, wamiliki nini na vitu hivyo.
Eh. Mm.
Na ndio maana sasa no naweza kaenda kurudi.
Mm.
Kwa hiyo sio kama niliamua kuacha mambo ya kanisa. Mambo ya kanisa bado niko nayo tu fresh, lakini nimerudi kwenye tasnia yangu.
Okay. Yanaendelea mpaka sasa hivi.
Alafu mimi hapa ni nyumbani.
Mhm.
Yaani mimi kwenye comedy ni home kabisa.
Ani nyumbani eh?
Mimi nimezaliwa.
Kabisa.
Yaani
Na ni miongoni kati ya wacheshi wa muda mrefu sana.
mimi ni comedian by nature. Yaani mimi ukisikia bwana Pilipili hayupo tena, natakuwa amekufa.
Ah.
Lakini nikiwa bado naendelea kuishi ni kama samaki, yaani lazima taogelea tu.
Nadhani moja kati ya mafanikio makubwa, kama atakuwa kumbukumbu zangu zimekaa sawa, 2013 ulipata muda mzuri wa kualikwa bungeni kama sikosei. Bungeni ilikuwa ni kama mchekeshaji wa taifa, mchekeshaji bora wa taifa. Nadhani moja kati ya mafanikio makubwa sana. Kipindi hicho miaka hiyo ilikuwa 2013 eh? 2013. Hiyo ilikuwaje MC Pilipili? Kwa sababu kipindi hicho bana Pilipili kwa ni pilipili kweli yani. Pilipili pilipili.
Yani kuanzia kipindi kile, yani toka pale hata jinsi ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu pia alinitambua nilipokuwa wapi huko Iringa, nilikuwa Iringa ya kabisa.
Ah. Mm. Mm.
Mimi najivunia kuwa sehemu kubwa ya taifa na kuwa MC wa taifa na kuwa mchekeshaji wa taifa.
Okay. Mm.
Mtu wa aina yangu mimi bado hajawahi kutokea nchini kwetu Tanzania toka tupate uhuru mwaka 1961.
Mm. 61.
Yaani kumpata mshikaji ambaye ni MC wa viwango vya juu, lakini pia wakati huo huo akawa mchekeshaji wa viwango vya juu.
Ah. Ya juu, okay? Mm. Mm.
Si hatuna. Ndio maana sasa hivi mimi utanitajia MC yoyote mzuri, yoyote, hamna anayenigusa.
Tanzania. Mm.
Sasa MC yoyote, huyu hapa fulani, huyu hapa fulani, kuchekesha anaweza.
Mm. Mm. Mhm.
Umeona?
Kuna kitu tu pale atakwaya.
Yaani ndio maana mimi aina yangu bado. Yaani mimi niko namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na namba 5.
Namba 6 unatuachia.
Namba 6 sasa ndo anaanza hao ma MC wa sasa hivi sasa.
Sasa utupandishe ndugu yangu, hata utupe hata tatu sasa.
Sehemu sasa. Sasa sisi tumemaliza wilaya nzima, brother.
I say. MC Pilipili, nadhani wewe ni miongoni kati ya MC, of course ni wakubwa Tanzania, na kama jinsi ambavyo umeweza kuzungumza, nadhani kweli ni MC mkubwa.
Yeah.
Ulikuwa unapata muda mzuri kweli wa kuperform katika shughuli tofauti tofauti ndani ya nchi ya Tanzania, bi maana mikoa yote. Tulikuwa tunapata nafasi pia kutoka kwa nchi ambazo hawazungumzi vizuri kabisa Kiswahili, wao hawaelewi, wana lugha zao wanazungumza.
Yeah. Kabisa nilipata tabu sana. Mimi bwana nikiwa nachekesha Kiingereza napata tabu sana sana.
Mm.
Kwa kazi moja nishijaribu kung'ang'aniza kufanya Kiingereza, nilipata tabu sana sana.
Ah.
Lakini nikienda mara nyingi Watanzania waishio huku ndio nafanya.
Mm.
Nimesha perform Burundi.
Sawa.
Mimi ndio mchekeshaji pekee nafikiri wa kutoka Tanzania ambaye nimeenda Burundi.
Mm.
Nimechekesha Burundi, nimechekesha Rwanda, nimechekesha Uganda, nimechekesha Nairobi Kenya, nimeenda Nigeria, nimeenda na South Africa.
Mm. Mm. Okay.
Umeona, lakini mostly ni kwa wale wakiwa I mean, Watanzania waishio katika maeneo haya. Na nimekuwa MC Marekani pia, Houston, Texas, pamoja na Kiingereza, lakini mara nyingi sana sana wakiwa Waswahili.
Mm. Mhm.
Mimi bado sijaweza kuchanganya Kiingereza na hisia zangu.
Na ina tofauti.
Nikianza kuongea Kiingereza najikaza sana.
Ah.
Yes, kwa Kiingereza yani mtu ambaye uwezo huo kwake ni mkubwa sana ni huyu Leonardo.
Okay. Mhm. Kwa kizungu anakichapa sana.
Leonardo ni hatari kabisa. Leonardo ni noma, Kiingereza.
Ronaldo hapa tulitarajia kuwa na Ronaldo pia, I mean Ronaldo pia hapa.
Leonardo atakuja baadaye.
Mhm.
Sasa hivi amefika, namwambia apumzike kidogo, maana unajua ukiwa unatoka Dar es Salaam na ndege, yani ukawa unakuja huku, yani kwanza ulali kuanzia saa 9.
Mm. Mm.
Kwa sababu ikitokea umekosa hiyo ndege ndio maana hadi kesho si nini.
I say.
Kwa hiyo na nini inakuwa kubwa sana, last minute.
Ratiba na.